Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chako murwa kabisa cha michezo nje na ndani ya Tanzania, Kona Mwanaspoti. Tupo katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa, uwanja ambao wananchi wengi wa Kitanzania au wale foreigners au wananchi wengine wote wanatumia kwenda kusafiri zao kuelekea kwenye nchi mbalimbali na baadhi ya mikoa ambazo wapenda kutumia usafiri wa ndege. Mimi ni Tobias Sebastian, nimekuja leo kuja kwa ujio wa upokeo wa Simba. Simba akitoka Misri kucheza dhidi ya Al Masry, mchezo wao ambao ulimalizika kwa bila kufungana, lakini Simba akiondoshwa kwa mabao ya ugenini, yani mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo huo ulimalizika kwa mabao 2-2. Simba walipiga mpira mkubwa sana, lakini haikuwa bahati kwao, wakatoka kwa mchezo huo kumalizika sare. Sasa hapa tupo tunajaribu kupokea na tunajaribu kuwapokea baadhi ya wachezaji ambao watafika hapa. Kwa sababu gani? Wachezaji wengine waliobahatika kuitwa kwenye timu ya taifa, mtu kama Shizaki Shua, Aishi Manula, wameunganisha msafara moja kwa moja kutoka Misri kwenda Algeria. Kwa kuna baadhi ya wachezaji watakuja, tutafanya nao interview na tutazungumza pia na mwalimu kama tutabahatika kuzungumza naye, na baadhi ya wachezaji kama tutabahatika kuzungumza nao, na hata pia viongozi ambao wapo katika msafara huo. Basi endelea kufuatilia kipindi chako kabisa Murwa cha Kona Mwanaspoti. Mimi Tobias Sebastian. Okay coach, unazungumzaje safari yenu kwa ujumla, mmetoka tangu mmeondoka mpaka leo mnarudi, nikiwa mmetumia takriban siku 5 mkiwa mpo nchini Misri na mkiwa mmetoka kutoka matokeo ya bila kufungana, akiwa mmeonyesha performance moja kubwa sana kwenye klabu ya Simba. Naweza kusema tangu msimu hatujawahi kushuhudia performance kama ile.
Kwanza kila kitu ni maandalizi. Simba tangu ianze ligi nafikiria sio kwa sisi tumekuja walimu nyuma, hata kwa mwenye tumkutana alikuwa ashafanya kazi nzuri. Yaani vile tunaenda tunaongezeka, kazi inaendelea na kuwa vizuri. Bila kusahau support yetu tunapata. Tunapata support kubwa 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 sana. Unaona watu wana hamu ya kitu.
Ndio.
Hatukufuzu kuendelea, lakini unaona kila mtu alikuwa ana hamu ya kufika mbali, lakini pako yale makadara Mungu ameshakuandikia, tunayakubali.
Mmeenda Djibouti, mmeenda Misri, mmejifunza kitu gani kutoka kwa wenzenu sasa?
Miaka mingi kwanza Simba haitoki out, unasikia? Cheza game ya kwanza, game ya pili. Niliwaambia kama wakati mashindano kama vile haya, kila ukienda unaenda unacheza unapanda. Vile unafuzu ya kwanza, ukienda ya pili, timu kubwa zaidi. Unasikia? Unaenda unajifunza, miaka mingi timu haitoki. Hivi sasa ndio tunaona sasa kwenda kuona utamu wa kutoka nje sasa.
Kweli.
Yeah.
Tunaona timu za Tanzania zimeshindwa kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani, ikiwa Yanga na Simba, lakini wakiwa wamecheza vizuri kwenye mechi zao za marudiano. Unafikiri Simba anapocheza mashabiki wa Yanga kuwapa support wapinzani?
Jambo ni lifupi tu. Jambo sio yani pressure iko nyingi. Alafu nakutana kitu kingine chenye sio kizuri, yani Simba inacheza, Yanga inaizomea, Yanga ikicheza Simba inaizomea. Hii kule unacheza huko hauna pressure, hakuna mwana kuzomea, unasikia kama vile hichi kitu kinaponza. Usifikirie tu kuna fana jua ushabiki, lakini nchi yenu ndio inarudia nyuma.
Unafikiri Simba na Yanga wakiwa na kitu kimoja sasa kwenye michuano ya kimataifa wakiacha tofauti zao, unafikiri wanaweza kufanya vizuri na timu zao na timu kuongeza kutoka Tanzania?
Yes, kama ni wenyewe wanacheza wazomeane huko, lakini ikibidi kimataifa wanashirikiana na ni sio Yanga inacheza, sio Simba inacheza. Mnasahau kitu kimoja, kama sijui kama Yanga ni nchi nyingine au Simba ni nchi nyingine.
Ndio. Simba inarudi sasa kwenye nguvu zake kwenye ligi kuu bara. Mlisogeza mchezo wenu miwili mbele, mchezo na Njombe Mji, mchezo na Mtibwa Sugar. Unafikiri ni akili nzuri au ni pressure sasa inazidi baada ya kupata matokeo ya kuto kusonga mbele?
Hakuna pressure, pressure gani? Wakati unaanza ligi unajua utacheza mechi, pressure ya nini?
Ndio.
Sema inakutaka uwe makini zaidi juu hakuna tena mistake. One mistake unashuka, na tukishuka ile fasi itakuwa vigumu kuparudia.
Ndio.
Ndio maana tunakuja tupambane kila kitu. Tujue kama tuhakikishe kama ile fasi tunapabaki. Ikitaka hata ile difference ya point moja, lakini tuwe tuko juu. Tulianza tuko juu, tunaomba Mungu atusaidie tumalize tuko juu.
Ratiba ya ligi bado haijaeleweka, ila mnaweza msicheza na hizo timu viporo vyenu, mkacheza na Yanga wapinzani wenu ambao wameacha gap ya pointi 3.
Wote mwenye iko njiani sisi tutacheza naye, sina tuna wasiwasi. Asante, nachoka sana.
Nduda, unaizungumzaje performance yenu mlionyesha kwenye mchezo wenu dhidi ya Al Masry mkiwa mmetoka mchezo sare bila kufungana, lakini timu inaonekana Al Masry ilikuwa ni timu kubwa sana kwa timu inaondoka mkiwa na pressure kubwa sana, lakini mliweza kubato nao na mliweza mkawazidi takriban robo tatu ya mchezo.
Kweli na sie namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tulijalia tumefika salama. Alafu kwamba na sisi tuliangalia mbinu yao jinsi walivyo, maana mara kwanza tumecheza nao na tumewaona jinsi walivyo, na sisi tulivyoenda kule kwamba tulijua kwamba mwalimu alitupa plani kwamba tujue tuchezaje. Kwa hiyo kwamba na wenyewe mwisho wa siku waliona kwamba hali yao ilikuwa ngumu sana, kwa hiyo mwisho wa siku wakaona kwamba wapaki basi mechi ikawa ngumu, lakini kwamba si kwa kipindi cha kwanza tulikuwa tumepaki basi upande wetu, walikuwa wanatushambulia sana, lakini kwamba kipindi cha pili wenyewe wakawa wamekata upepo, tukasema sasa mwalimu akatuambia sisi tuanze kushambulia. Kwa hiyo kwamba sisi mfumo wetu tulikuwa tumeenda nao kwamba mwalimu alikuwa ametufundisha tofauti, kwa na imani kwamba ni matokeo tu ya mpira ambayo kwa yametokea, lakini kwamba sisi tumejipanga vizuri, sema matokeo tu yametokea tofauti.
Okay, sasa mnarudi kwenye ligi sasa, nguvu zenu, target zenu.
Kikweli bwana, sisi tumeshatoka kwenye mashindano mengine kwamba tumepanga kwamba nguvu yetu yote tuilete kwenye ligi na malengo yetu yote kwa tumeyapanga sisi hapa kwenye ligi hapa nafasi tufukasi tupate ubingwa. Kwa kwamba sisi tumejipanga kwenye ligi kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia salama na tutafanya lile ambalo tumelifanikiwa.
Duda ni miongoni mwa magolikipa bora nasubutu kusema hivyo nchini, lakini sasa hivi umekuwa na bato kubwa sana ya golikipa mwenzako bora Aishi Manula ambaye pia paka ameitwa kwenye timu ya taifa. Unaitazamaje bato yako? Unafikiri kuna vitu gani vya kuvifanya, kuna vitu gani utaongeza ili kuweza kurudi katika chati yako?
Kikweli mimi hapa sioni kwamba kikubwa cha zaidi sana kwamba mimi hapa nilikuwa nimepata majeraha ambayo nilikuwa nipo na majeruhi, kwa kwamba ilikuwa imeniweka muda mwingi sana. Kwa hiyo kwamba sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nimerecover, nipo vizuri na nimerudi kwenye hali yangu, kwamba ndio Aishi kwamba ni golikipa namba 1 na mimi siwezi kulipinga kwamba ananiongoza mimi hapa, nipo naye namba 2 yake mimi hapa, lakini kwamba na imani kwamba anavyoendelea kuperform sifani kwamba baadaye nitacheza, nitapata mechi ya kucheza.